Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na RK Tunga na tuko naye hapa. Hii ni siku yake pendwa ya kuzaliwa, lakini pia ni siku ambayo anasherehekea vitu vingi sana. Kwa hiyo tuko na RK, tutapiga naye story kuhusiana na hii siku special, lakini pia tutafahamu vitu vingi kutokea kwake. RK, mambo vipi?
Poa.
Are you good?
Yes, I'm good.
Unajisikiaje kwanza siku hii ya leo?
Binafsi namshukuru Mungu, najisikia vizuri sana. Yes.
Ukifanya sherehe ya siku ya kuzaliwa, ni kipi ambacho kinazunguka kwenye mindset yako?
Nakumbuka siku ya kwanza ambapo niliambiwa na mama yangu kwamba nimezaliwa siku ya tarehe 16 mwezi wa 6, na nilipozaliwa mvua kubwa ilinyesha. Kwa hiyo mamangu aliniambia kwamba hiyo ni siku moja special sana kwako. Kwa hiyo najisikia furaha siku ya leo kuazimisha siku yangu ya kuzaliwa.
Umezungumzia mvua kubwa ilinyesha. Tunatamani tufuate ufafanuzi kidogo kwenye hilo. Bi mkubwa alikwambia ni siku special sana kwako, why? Na hiyo mvua na siku special zinaingiliana vipi labda?
Mama aliniambia hivyo kwa sababu kipindi hicho kilikuwa ni kiangazi.
Okay.
Kulikuwa hakuna dalili yoyote ya mvua kunyesha.
Okay.
Lakini siku hiyo nazaliwa ilikuwa ni saa 12 jioni. Siku hiyo nazaliwa tu mvua kubwa ilinyesha. Kwa hiyo mama akaniambia ni siku special sana na akanitabiria mazuri kwamba huenda kuna vitu vikubwa ninavyo.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwa kupitia hilo basi tuseme mama alikubariki na umebarikiwa mazima, ndio maana tunaona vitu vizuri vinazidi kuja. Baadhi ya watu watahisi kwa mtoto wa kiume kusherehekea birthday ni kama kuna utoto fulani hivi ndani yake, kwa sababu hatujazoea kuona watoto wa kiume wakifanya party, wakifanya birthday, wakifanya ama wakisherehekea siku zao za kuzaliwa. To your side, imekuwaje mpaka ukaplani kufanya hichi kitu ambacho umekifanya this time? Lakini pia ukipokea comment ya kwamba mbona kama ni utoto sana kwako, inakuingiaje au inakuaffect vipi?
Kwanza mtu anatakiwa aelewe kwamba hakuna mtu mzima alianza kuwa mtu mzima peke yake.
Okay.
Lazima alianza kuwa mtoto ndio akawa mtu mzima. Kwa hata ukiniambia ni utoto, mimi nitafurahi kwa sababu kweli nilianza nikiwa mtoto.
Okay.
Yes.
Sasa, lakini mtoto wa kiume washerehekeagi birthday. Tumeona tu kwa watoto wa kike sana. Yaani mtoto wa kike akifanya birthday it's okay, watoto wa kiume ni nadra.
Yes, ni nadra, lakini kwa upande wangu mimi nimefanya hiki kitu kwa sababu kwanza sijawahi kufanya toka nimezaliwa. Alafu nimependa kukifanya. Umeona? Alafu pia nimefanya pia kwa ajili ya upendo kuonyesha mashabiki zangu ambao wananifuatilia. Lakini nimefanya hivyo pia kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu toka nimeanza mpaka hapa nilipo ni tofauti na nilivyoanza.
Okay.
Kwa hiyo nimefika katika level fulani ambayo ulimwengu unanijua mimi ni nani. Yes.
Sawa. Mimi nikutoe huko, nikulete kwenye hii series yetu Siri ya Huba ambayo tunaiona sana sana kwenye channel ya RK. Ile series watu imewateka kwa namna fulani, wanasemaga RK ni king of love kutokana na kile ambacho kinafanyika mule ndani. Tuzungumzie hapa. Kuigiza ukiwa na wanawake wawili ambao wote unatakiwa uwatongoze na uwatake, kwako imekuletea experience gani?
Kwanza ule ni mchezo, kitu cha kwanza. Alafu ile ni story ambayo ina ukweli ndani yake. Yaani ni based on true story.
Okay.
Yes, kwa hiyo kwa upande wangu mimi wala hainiletei ugumu kwa sababu kama unavyosikia wananiita King. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuzungumzia mapenzi. Napenda sana kufundisha mapenzi. Kwa hiyo huwa nayafundisha katika namna tofauti tofauti kama ambavyo nimefanya kwenye Siri ya Huba. Yeah.
Umezungumzia based on a true story. Iliwahi kumtokea nani?
Rafiki yangu.
Why rafiki yako? Niseme tu kweli, nilishawahi kufanya interview na RK for the first time, nikazungumza naye kuhusiana na hili swala la kutunga story. Akawa anasema asilimia kubwa ya vitu ambavyo huwa anavitunga vinatokea kwa marafiki zake. Na ogopa mtu ambaye anakwambia vinatokea kwa marafiki zangu, huaga vinatokea wenyewe, sema unaogopaga kusema tu kweli. Kwa nini mnafichaga hii kitu? Kwa nini marafiki zenu ndio watu wa kuwasogezea sana uchafu?
Hapana, sio kwamba hapana. Sio kwamba kwamba namsingizia au sio kwamba ni story yangu, hapana. Ila natunga story kulingana na matukio ambayo nayaona katika jamii.
Yes, kwa hiyo watu wanaonizunguka ni marafiki zangu. Kwa hiyo ndio maana naandika story ambayo inamhusu rafiki yangu. Hata mimi mwenyewe kuna story yangu ambayo inanihusu mimi.
Na ipo mezani, tunaisubiri muda wote tunaiona.
Ipo. Yaani baada ya Siri ya Huba, chuma kitakachokuja ni hicho.
Kinachokuhusu wewe, it's your story.
Yes, it is my story.
Sasa
Huyo rafiki yako ambaye umesema yeye ndo inamhusu hiyo story ya Huba, yupo mpaka sasa hivi na upo naye karibu?
Yes, yupo na naifuatilia sana.
Yeye mwenyewe anajua kama inamhusu yeye na umemwandalia special kwa ajili yake.
Yes, anajua.
Anaitwa nani?
Anaitwa Frederick. Yes.
Okay, nataka nikuulize kitu. Before hujaiandika Siri ya Huba, ni kwamba ulimwambia oya mwanangu, mimi nataka kufanya hiki na hiki na hiki kwa ajili yetu, kwa ajili ya wewe, na aka appreciate hicho kitu unachotaka kukifanya, ama uliandika tu kwa sababu uliona mwana hii situation imemkuta, basi acha nichore kitu and then nionyeshe kwamba kile kitu ambacho kimemkuta mimi nimeamua kukiandikia story?
Hapana, ile nimemfanyia kama surprise.
Okay.
Baada ya kutoka nikamwambia hebu angalia, nikamtumia linki. Alivyoangalia akacheka sana. Alituma emoji ya kucheka tu afa akanyamaza. Akasema naona umeamua kuniandika sasa. Nikacheka nikamwambia hapana. Nikamwambia umeniandika, kwani mimi si nimeona matukio? Nikamwambia hapana ndugu yangu. Okay, nikamwambia endelea kufuatilia. Kwa mpaka sasa hivi anaifuatilia na anaipenda sana.
Okay. Natamani nifahamu kitu kimoja. On the time ambao mshikaji wako anakutana na haya matukio yaliyoandikwa kwenye Siri ya Huba, ndio huo muda na wewe ulikuwepo karibu yake? Pengine ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakitumika kama ulivyokuwa unatumika au kama unavyotumika kwenye hii Siri ya Huba, ama ni gani hapa kati?
Yeah.
Kwa maana hiyo ulikuwa ukitumika like the way unavyotumika huku ndani.
Yes, kama nilivyosema kwamba kuna iko based on true story. Kwa vitu vingine tunaviongeza tu kwa ajili ya kuboresha kitu kiweze kumvutia mtazamaji.
Okay. Lakini it's true ulikuwa unatumika.
Lakini kuna yes, yani kuna baadhi ya matukio nimetumika.
Umetumika.
Yes.
Ndugu yangu katumika kama kuadi. Unakubali unakataa?
Yes. Anyway,
Kwa sababu unatumwa huku unatumwa huku. Unajua mtu anayetumwa anaitwa kuadi. Kwa umekubaliana na hilo swala.
mimi sio mimi ni RK.
Ulitumika. Haraka anataka kupingana na mimi sasa tutabishana, unanijua. Tumekubaliana kwamba ulitumika ukatumwa uende ukamtongoze huyu na ukamtongoze huyu. Is it?
Sikutumika, nilitumwa. Yes.
Ulitumwa.
Nilitumwa.
Sawa basi. Basi tuishie hapa tu, tusiendelee kubishana maana tutabishana muda mrefu sana hapa. RK, kwenye kazi unazozifanya asilimia kubwa sana mashabiki ambao wanakuappreciate, wanakukubali, wanakufuatilia ni wanawake kwa namna moja au nyingine. Kwako ulishawahi kutongozwa na mke wa mtu?
Sio mke wa mtu.
Wake za watu?
Yes.
Kuanzia hapo.
Yeah, hiyo kitu inatokea. Yani ni karibu kila siku niseme.
Okay.
Kila siku lazima kuna mtu anatoa nani maombi yake kwangu. Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza ni kitu ambacho hakinishangazi.
Okay.
Yes, kwa sababu nimeshazoea na ni hivyo. Sio wake za watu tu.
Ni wake za watu wengi sana.
Wake za watu wengi.
Umezungumzia ni kitu ambacho hakikushangazi. Na natamani kufahamu una experience ya kutongozwa na wake za watu zaidi ya wangapi kwa siku?
Hiyo sasa siwezi kusema labda zaidi ya ngapi kwa siku. Hiyo inatokea mara chache chache sana.
Okay.
Watu wenyewe. Watu ambao ni wake za watu, wengine wenye umri mkubwa. Yes.
Na pengine unahisi nini kinawavutia kwa RK? That's why wanaamua kuja kuku approach. Mimi bado sijakiona. Hebu niambieni basi kinachowavutia kwa RK. Pengine mimi naweza nikakiona. Unahisi ni nini?
Sababu ziko nyingi kwa sababu kuna wakati hata mimi huwa najaribu kuwauliza, unakuta mtu ananifuata na mimi kawaida huwa siwajibu vibaya. Huwa nawaelewesha tu, namjibu vizuri, akinielewa basi. Na bahati nzuri nashukuru wengi huwa ni waelewa sana. Yaani ni watu ambao wana akili timamu, wanaelewa.
Okay.
Kwa hiyo ni mara chache, sio mara nyingi nafuatwa na wake za watu.
To your side, unahisi sababu za wanawake ambao wapo kwenye ndoa still waje kumtaka kijana mdogo mwenye miaka 20 fulani hivi ni nini? Ni kwamba ujana, ni sauti, ni vile alivyokuwa romantic kwenye baadhi ya michezo, ama ni kipi hasa kinawavutia wao kwa upande wako?
Mi nadhani wanawake wengi walio katika ndoa mara nyingi Yaani naweza nikasema kwamba kuna changamoto kubwa sana juu ya wenzi wao. Hasa changamoto ya, unajua mwanamke kuna vitu vingi anakuwa anavihitaji. Kuna mwingine anapenda kudeka, kuna mwingine anapenda kuringa, kuna mwingine anapenda kubembelezwa, sinaelewa. Kwa hiyo watu wakiona kwamba mimi niko kwenye movie nambembeleza mwanamke, ile mtu ana feel. Kwa mwanamke yote akiona kuna namna fulani kama hapati amani katika ndoa yake au hapati amani katika mahusiano yake, anakuwa anatamani yani awe na mimi ili apate tulizo.
Okay. Kwa maana hicho ndio kinachowafanya waje kwako.
Nafikiri ni hicho.
Sawa sawa RK. Unadhani hivyo ulivyo romantic kwenye character zako ambazo unacheza kwenye movie na maisha yako halisi pia upo hivyo hivyo?
Mimi kiukweli katika hilo naweza nikasema kwamba kwanza mara nyingi vitu ambavyo navicheza ni vitu ambavyo vinaendana na mimi. Yes, mimi sio tu uongeaji. Kuna vitu vingi sana nimejifunza kwenye mapenzi na kuna vitu vingi sana navijua kuhusu mapenzi. Kwa hiyo hata katika maisha halisia. Yeah.
Umeweza kusubiri kwanza, nataka niuzungumzie jambo hapo sije nikasahau. RK kaniambia yeye anafahamu vitu vingi sana kwenye mapenzi na amejifunza vitu vingi sana kwenye mapenzi. Natamani kufahamu kitu kimoja. RK alishawahi kutendwa kwenye mahusiano yake, yakampelekea yeye kujifunza vitu vingi sana kwenye mapenzi ili asije akaharibu kama alivyoharibu huku mwanzo mpaka mwanamke akamwacha akaenda kwa mtu mwingine.
Yeah, kwanza mimi sijawahi kumwacha mwanamke.
Wewe ndio unaachwa.
Siwezi kusema naachwa, ila naweza nikasema kwamba mimi nikikubali kuachika naachika.
Ila tunasema nini?
Lakini nikiamua kwamba sijataka tuachane, huna ujanja wa kuniacha.
Unamaanisha nini? Hapo nataka ufafanuzi. Jamani madada zangu sikilizeni niwaambie. Mmemsikia RK anavyojitamba hapa. Nataka niwape hii nafasi muitumie ili tuone brother kweli anaweza ama ni anajisifia tu kwenye interview. Tupe sababu.
Mimi najua mwanamke anataka nini.
Okay.
Kwa before, yani kabla sijaanzisha mahusiano na mwanamke, nikishaanza naye, nikishaanza kumtazama tu na nini, nakuwa naelewa wazi kwamba huyu anapenda kulinga, huyu anapenda kudeka, huyu kitu gani anakipenda, huyu kitu gani hapendi. Kwa hiyo hata akikasirika najua namna ya kumtuliza.
Hicho ndo unachojivunia.
Yes.
Kwa mfano, subiri kwanza. Kwa mfano mimi hapa RK nitazame juu mpaka chini na ushungi wangu. Umesema ukiingia tu kwenye mahusiano na mwanamke, let's say we are date, sawa. Alafu niambie, nimesikia hilo neno siwezi kumtaka, ni my brother. Sema mimi hapa ni mwanamke wa aina gani? Na ni kweli nadeka, nafanya hiki kama vile ambavyo wewe umesema, naringa, nafanya nini?
Hapo nasema sifa moja.
Moja tu.
Unapenda kudeka.
Oh, so cool. Oya, popote huko mlipo hebu semeni mimi kweli nadeka. Na hivi nilivyo mkaksi sana. Nataka kuwadanganyia watu.
Unajua hapa upo kazini. Alafu ukishatoka hapa kuna maisha mengine. Mimi sijakutazama katika mtazamo wa hapa.
Ah, okay.
Yes, nimekutazama.
Umenitazama kwa mtazamo huko nje.
Yes.
Umeanza kuchanganyikiwa tayari ndugu yangu. Sawa, hamna shida kwa umeanza kuchanganyikiwa. Tuende kwenye lile swala ambalo nataka.
Sawa sawa, umesema wewe hujawahi kuacha. Umepita kwenye mahusiano mangapi?
Mpaka sasa hivi nishapita katika mahusiano matatu.
Na yote umeachwa.
Amekubali kuachika anasema.
Bali kuachika.
Sababu inayokufanya ukubali kuachika ni nini? Kwa nini hao wanawake huwa wanataka kukuacha?
Unajua katika maisha sisi huwa tuna changamoto nyingi. Lakini mimi sijawahi kuelewa na bado najifunza. Sijawahi kuachwa kwa sababu maalum, sijawahi kuachwa nimefumaniwa, sijawahi kufumaniwa mimi. Na wala sijawahi kumpiga mwanamke. Yaani kumpiga mwanamke kwangu ni mwiko. Siwezi kumpiga mwanamke ambaye nampenda. Ni kitu ambacho siwezi kukifanya. Kwa hiyo nafikiri tu kuna wakati mapenzi huwa yanaenda, yanaisha. Kwa mtu anapochoka au inafikia hatua anaona sasa labda amempenda mtu mwingine, anaamua kwenda. Ila kwa upande wangu katika mahusiano yangu nafikiri ni kipato. Kipindi ambacho nilikuwa sina, kiukweli nilikuwa ninayumba sana kwenye swala la kipato. Yaani mimi nimeachwa kwa sababu nyingi za kuachwa ni hela.
Ni hela. Kwamba RK hatoi hela.
Yes, yaani kwa maana sio kwamba sitoi hela.
Okay.
Yaani naonekana sina.
Ulikuwa huna kipato on that time.
Yes, nilikuwa sina kipato ya.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi Mike wananitafuta.
Mbona kama unataka kutoa maokoto? Toa tu. Tuko hapa, tuko kwa ajili ya kupokea. RK, mimi katika pita pita zangu kwenye akaunti yako ya YouTube nimekuta comment nyingi sana wakisema RK pengine ana date na Irene. I think you know Irene. Can I call her? Can I?
Yeah.
Irene! Subiri tumuite Irene kwa sababu hizi comments zimekuwa nyingi sana. Wengi wamekuwa wakizungumzia hili swala, wengi wanasema Irene ana date na RK, Irene ana date na RK. Mimi nimetamani hili jambo lizungumzwe leo hapa wakiwepo wenyewe wote wawili. Hey, ili tujue is it true wako kwenye mahusiano ama ni ushikaji sana. Pita kwa hivi kidogo. Nataka mashabiki wa RK wakuone alafu wajibu hili. Katika comment ambazo huwa naziona sana kwenye mtandao wa YouTube, hasa kwenye kazi yenu ya Siri ya Huba. Comment kubwa ni kwamba RK ana date na Irene. Is it true?
Naomba hilo labda ajibu RK kwa sababu mimi of course hata mimi sina jibu pia.
RK kashindwa kulijibu. Ni kwamba haya mahusiano yanafichwa ama ni gani? Sijaelewa bado.
Ngoja tuone, ngoja tuone.
Kwa mujibu wa zile comment they seems kwamba nyinyi wawili mnaweza kuendana kutokana na the way mnavyoigiza, vile mlivyo kwenye romantic scene, mnaweza kuwa pamoja. Kwa maana hiyo hii imewabeba watu wengi sana na kutamani kuona hii couple, ndio maana wengi wanajua kwamba nyinyi ama wanahisi kwamba nyinyi wawili mna date.
Hapo mimi sina comment kwa kweli.
Hauna comment. RK, unazungumziaje kwanza?
Nafikiri hata siku ya kwanza nilizungumza, uliniuliza hili swali.
Yes.
Yes, wakati ukifika wa kuzungumza kuhusu mahusiano yangu nitasema. Lakini sasa hivi siwezi kusema kwamba nipo kwenye mahusiano au sipo.
Kwa maana hiyo hadi Irene unamkana mbele ya kamera, mbele ya yeye mwenyewe hapa.
Simkani, ila nimesema sio wakati sahihi wa kuzungumza.
So is it true kwamba una date na Irene lakini hutaki kuweka public? That is what you say.
Hapana, sijasema hivyo. Wewe ndio umesema hivyo.
Hey. Atataka tuanze kubishana tena. RK na mimi tukikaaga meza moja ni lazima tubishane. I don't know why. Kwa nini unashinda kuniwekeaga vitu hivi vimenyooka, unapinda pinda sana?
Yaani sio kwamba tunabishana. Mimi nakwambia ule ukweli.
Okay.
Yes, nimekwambia kwamba ila kama alivyozungumza yeye, no comment. Maana yake ni kwamba yani sio wakati sahihi.
Sawa.
Yes. Ila hatujathibitisha kwamba ni yeye au sio yeye.
Irene ama sio? Sawa. Tunavyomtazama Irene hapa alipo, ni mwanamke ambaye anaweza kudate na RK kwa mtazamo wako?
Kwa sababu ni mwanamke na yes, kwa sababu ni mwanamke na ana umri wa yani ana okay.
Anapumua, utaniambia hivyo nakujua.
Yani kwa sababu ni mwanamke na ana sifa zote za kuwa mwanamke wa RK, basi inawezekana.
Unaweza kudate naye.
Yeah.
Sawa. Irene, tukimtazama RK the way alivyo, ni mwanaume ambaye anaweza kudate na wewe na mkaseto kwenye mahusiano. Even though comment za wadada ni wengi sana wanamtaka RK. Unaweza kuvumilia?
Yes, why not? Yeah. Comment ni comment tu.
Okay.
Yeah, so kwamba yani kwamba sio kwamba mtu akicomment ndo kwamba yupo na RK. No. Yes.
Kwa maana ni mwanaume ambaye unaweza kudate naye.
Ni mwanaume.
Eh? Uangaliage vigezo. Kuna wenzio wamemwacha kwa sababu alikuwaga hana hela.
Sasa hivi hela anazo.
Sasa hivi hela anayo.
Yes.
Kwa ana uwezo kudate nawe just because pesa anayo.
Yes.
Tunakubaliana hilo swala. Mi bwana, mi nataka mmoja akae hapa. Mbona unataka kunichanganyia habari hawa? Hawataki kusema ukweli. Sawa, mimi niseme tu RK, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia Siri ya Huba, lakini pia wale ambao wanafuatilia Wrong House na wale pia ambao walipata nafasi ya kufuatilia Bosi Mchawi. Unawaambiaje?
Kitu ambacho naweza kuwa promise ni kwamba very soon tunakwenda kuachia series yetu ya Boss Mchawi season 2. Najua watu wanaisubiri sana na maswali yamekuwa ni mengi. Hata nikiwa live naona watu wananiuliza.
Okay.
Kwa hili swali naomba nilijibu hapa na mkae mkielewa kwamba mashabiki zetu kwamba very soon Boss Mchawi season 2 inakuja.
Sawa sawa.
Wrong House bado inaendelea, tutaimaliza then tutakuja na series yetu pendwa ya Boss Mchawi season 2.
Sawa sawa. Irene, neno moja kwa mashabiki zako.
Lakini
Subiri tumalize na Irene ili akiondoka tunamalizana na wewe mzima.
Kwa mashabiki zangu nawapenda sana. Yes. Waendelee kutusupport hivyo yani.
Malizia ile ambayo ulikuwa unataka kumalizia.
yeah, kingine naomba tu ni wa promise pia kuhusu Siri ya Huba. Tumekaa kidogo kama siku 7 hivi 8 nafikiri. Kwa very soon Siri ya Huba inaendelea na Siri ya Huba ni series kubwa.
Sawa sawa.
Kwa Kwa hiyo tutaendelea kuwapa burudani, waendelee kutufuatilia, lakini pia watufollow katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ila pia nawaomba na wazungumze hiki kitu, wale ambao wanajifanya ma RK wanatumia jina la RK kuwadanganya mabinti za watu. Mimi jamani, hakuna binti wa mtu nayemtongoza. Kwanza nina miaka 5 sasa sijatongoza mtoto wa mtu.
Na huko kwenye mahusiano.
Yes, yani sijatongoza mtoto wa mtu.
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Nitakunywa maji nikitoka hapa. Huyu kijana ananidanganyaga sana muda mwingine.
Unabishana mimi?
Hamna basi, sitaki kubishana naye. Sitaki kubishana.
Unabishana.
Miaka 5,
Siwezi kubishana naye.
5 years sijamtongoza mwanamke.
5 years unatongoza.
Ila ni wenyewe ndio wanakutongoza.
Yes, sijatongoza mwanamke.
Na ni lazima wamtongoze.
Kwa hiyo naomba wale wanaojifanya ma RK wanawatongoza wawe makini. Akaunti zangu ni RK Itunga, na akaunti ukizifuatilia vizuri nafikiri utaziona kazi. Kwa hiyo yani naomba wawe makini na vishoka. Yes, wasikubali kudanganywa, wasikubali kupewa namba za simu ambazo ni feki, alafu wakaambiwa kwamba mimi ni RK.
Sawa.
Yes.
Mimi bwana niseme tu tulikuwa na RK Tunga na wamsikia tumezungumza naye vitu vingi sana na ameweka leo wazi kwamba alishawahi kutongozwa na wanawake za watu, sio mmoja wala wawili, ni wengi sana. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.